Ndugu zangu watazamaji wa Kiumbo TV, nilionaye hapa mbele yenu ni bondia mkongwe, bondia mzoefu kwa maana ya Iddi Pialali, na kwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na wasifa wa ndugu yetu Ramadhani Chaukucha ambaye siku ya leo tuko hapa makaburini, tumekuja kumstiri ndugu yetu, na yeye Iddi Pialali anamfahamu vizuri Ramadhani Chaukucha na ni sehemu ya ndugu yake. Habari yako Ramadhani, ndugu yangu Iddi Pialali?
Bwana, shukuru niko poa kabisa. Shukuru niko poa kabisa.
Pole na msiba huu ambao umekukuta wa ndugu.
Nimepoteza jembe mmoja mkubwa sana kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo nishapoa, ni kazi ya Mungu, tumchia Mungu, na kama hivyo tumeumia na tumeumia na tunaweza kuumia, nafikiri tutasahau, lakini sio kawaida kawaida, yani nafikiri itakuwa next time, labda next wiki mbili mbele huko, labda ndio labda naweza, lakini bado tunamkumbuka sana.
Labda unamuelezea vipi ndugu yetu Ramadhani Chaukucha enzi ya uhai wake katika maisha yake ambayo alikuwa akiishi hapa Kiwangwa na wanajamii wa Kiwangwa, ni alikuwa mtu wa aina gani katika harakati zake?
Kwanza hii ni funzo kwa binadamu, kwa sisi wana Kiwangwa, na funzo kwa sisi wana michezo, ni funzo kwa familia pia, kwa sababu mmeona yani Chaukucha akaonyesha mfano wa watu wa Kiwangwa, kwa sababu hija kutokea mtu wa kawaida akazikwa na watu kama msafara wa rais unaona. Yaani watu wengi wajitokeza kuja kumzika Chaukucha na watu tofauti tofauti, na sio Kiwangwa tu. Dar es Salaam wametoka kosta zaidi ya tatu kuja kumzika Chaukucha, timu Pialali watoka Manzese, wametoka Morogoro, wametoka sehemu tofauti kuja kumzika Chaukucha kwa jinsi vile kunaishi na watu kujitolea. Alikuwa anajitolea kwa kila jambo. Chaukucha mkiwa Dar es Salaam juzi, next time mimi mechi zangu za ngumi mpaka kumtambua familia ya Manzese licha Kiwangwa Manzese kumtambua Chaukucha kwa sababu alikuwa anajitoa kwa sababu ya Pialali. Alikuwa anatoka Kiwangwa peke yake. Mimi nilikuwa Moshi, kuna fight Moshi, nacheza fight game Moshi, naangalia kwenye kona namkuta Chaukucha peke yake haja Moshi kunisupport. Hey, nikashangaa, watu wakashangaa, hii huyu katoka Kiwangwa, katoka Kiwangwa. La pili Arusha cheza na Mfaume, Chaukucha ametoka Kiwangwa kwa maisha ya watu wa Kiwangwa na amekuja Kiwangwa zaidi ya watu kama watu sita kutoka kwenye sauti mingi Arusha na Mfaume. Ukiacha hilo fight za Dar es Salaam juzi ya mwisho Chaukucha kuja na watu wa Kiwangwa zaidi ya Costa tatu. Kwa hiyo ni support viwanja vya Posta na akiwa na mbele ya nani diwani wetu Malota akiwa na kaja mara mbili Malota akiwa na yeye Chaukucha. Kwa hiyo ni mtu mmoja tumeacha pengo kubwa sana Kiwangwa, haiki kutokea mtu wa hamasa kama Chaukucha. Sidhani juu Mungu na kila kitu anaweza katoa huyu akapita mwingine, lakini kwa pengo la Chaukucha ni pengo moja kubwa sana kwa Kiwangwa. Alikuwa anajitoa toa sana kwa kila jambo lolote, liwe la vifo, liwe la shughuli, liwe la kila kitu, Chaukucha kwa anajitoa. Kwa hiyo ni kitu moja tumempoteza kiungo bora katika sisi wa Kiwangwa, kwa sababu mimi ni Kiwangwa ndio nyumbani. Kwa hiyo tumempoteza mtu bora bora na muhimu sana Kiwangwa, lakini siwezi jua Mungu ni yupo, labda atatutoa mwingine zaidi ya huyo Chaukucha, lakini mtu bora sana katika usisi. Tumeumia na watu wa ngumi wote tumeumia, mabondia tumeumia, na kama ulivyoona mwenyewe nimeingia hapa nikazika kwa uchungu, nikazika kumzika ndugu yangu. Kwa hiyo tumeumia sana kwa ngumi Kiwangwa.
Watu wengi waliofika hapa msibani wamekuwa na fumbo ambalo hawajui namna ya kulifumbua, kwa maana huu msiba kwa namna ambavyo imetokea. Wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ramadhani Chaukucha, labda unaweza ukaelezea kwa ufupi tu marehemu ni kitu gani ambacho kilimkuta, kwa maana ajali au ameumwa?
Kikubwa zaidi msiba wa ghafla. Marehemu wala anasema hakuumwa sana, kwa sababu mtu alaumwa kabla alikaa ndani ya wiki mbili mwezi, huyu ni ghafla tu, ni ghafla tu, na maana yake alikuwa anaumwa tu ugonjwa wa ghafla, mbona tumbo, matokeo yake ndio hivyo, hatunaye tena. Kwa hiyo ni ugonjwa wa ghafla, ni Mungu mwenyewe, mipango ya Mungu siwezi kujua, lakini wala hakupata ajali, hakugongwa wala. Mara mwisho mimi simu ya mwisho naongea naye ilikuwa majuzi, ndio amezidiwa, nampa mke wake, naongea na mke wake, anampa mshaji wangu anaitwa Alidi Ongo, ndio yupo naye wapo watu hawa watatu, naongea hadi asema hivi mwanangu akazidiwa vibaya, Chaukucha anaumwa Idi. Mara ya mwisho majuzi, majuzi naongea naye Chaukucha. Kwa hiyo kiasi kwamba mpaka ugonjwa umemzidi, yani mimi niko naongea naye. Kwa hiyo ni Mungu tu, kudra zake za Mungu ambaye amemtaka, amempenda zaidi, lakini wala kupata ajali ya kugongwa, alikufa chochote. Na mara ya mwisho ndani ya wiki mbili tuko ni fight Na yeye alikuwa anashika maiki kwa kuhamasisha watu kwenye gemu yangu viwanja wa Posta, na alikuwa anaimba mpaka nyimbo ambayo watu wa Kiwangwa wanyanyuke na watu wa mdundiko walikuwa nao pale anaimba na nyimbo, alikuwa anatia hamasa kubwa sana sana. Kwa hiyo uchungu tuliokuwa nao Mungu ndo anajua, na Mungu mimi nasema tuwatangulie, Mungu aende amlaze pema peponi, Mungu amsamee vile alivyofanya, kama ana dhambi basi Mungu amsamee, na sisi wote tupo. Na haijawahi kutokea, mimi naongea kama Pialali wa Kiwangwa, mimi ni Kiwangwa ni nyumbani, haijawahi kutokea kama msiba huyu mwamba tulivyomzika, haijawahi kutokea kanda ile. Kuna msiba, kuna mtu mmoja na kafa nani, kafa Bagamoyo, lakini na yeye maarufu, lakini hajamzidi Chaukucha, ni maarufu zaidi. Kwa hiyo watu alizikwa na watu wengi sana, mamia ya watu walijaa, maelfu ya watu, na mmeona msafara kutoka Kiwangwa mpaka Bago, na bado watu wanakuja na magari na miguu watu. Kwa hiyo ni watu wameumia sana msiba wa Chaukucha.
Kama ulivyotangulia kusema kwamba marehemu Ramadhani Chaukucha alikuwa ni mtu ambaye anasapoti sana harakati zako, hasa ukiwa umeandaliwa pambano, alikuwa yeye ni mtu wa kwanza kujitoa akiwa anawakilisha Kiwangwa na anafika kwenye mapambano yako. Labda kwa uchache tu unawaambia nini wana Kiwangwa ambao sasa hivi wao ndio wapo, ili wajifunze kutoka kwa marehemu Rama Chaukucha na kuendeleza harakati alizokuwa akizifanya hasa katika kusapoti wanamichezo hapa Kiwangwa, na wao kujitoa ili wawe kama Rama Chaukucha alivyokuwa akijitoa, wafike kwenye mapambano, wafike sehemu mbalimbali. Wewe kama bondia unawaambia nini wana Kiwangwa wenzio?
Kwanza nikasema kwa sasa hivi Kiwangwa kiongozi wao bakia ni Pialali. Kiwangwa hapa kumbuka alikuwa nilikuwa Pialali, marehemu Sam hayupo sasa hivi. Lakini sasa hivi bakia ni Pialali. Kwa hiyo Chaukucha watakuwa na, kwa sababu kuna nafikiri kuna wengine baada ya Chaukucha na wapo wengine akina Kudula, akina Mwenyekiti Mkoyo. Kwa hiyo wote ni hamasa wote ya Chaukucha. Kwa hiyo nafikiri watajitokeza, na kwa sababu umeona mambo ya kufanya Chaukucha nao watakuwa vile vile wataiga mfano wake. Na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo kuongoza jahazi ya Kiwangwa lisipotee, kwa sababu mimi nikirudi nyuma Kiwangwa nafanyaje? Inapotea. Na nani Chaukucha alikuwa anainyanyua Kiwangwa. Kwa hiyo sasa hayupo. Cha kufanya basi mimi ni bondia, mimi nijitoe na nitie hamasa kwa ndugu zangu wengine wabakia, ili Kiwangwa ifanyaje? Iende mbele.
Kama mlivyoweza kumsikia hapa, nilikuwa nazungumza mawili matatu na ndugu yangu bondia mzoefu, mpambanaji mkubwa Iddi Pialali. Yeye ni mzaliwa hapa Kiwangwa. Ameelezea mawili matatu kuhusiana na ndugu yetu Ramadhani Chaukucha. Hakika ni msiba mkubwa sana, msiba mzito ambao umetukuta sisi wakazi wa Kiwangwa. Ni pengo ambalo hakika haliwezi kuzibika. Rama Chaukucha alikuwa ni mtu ambaye ni wa mfano wa kuigwa. Mimi tu kwa kumalizia niweze kusema tu wakazi wa Kiwangwa, kama yale machache aliyozungumza ndugu yetu Iddi Pialali, basi tunatakiwa tujifunze kutoka kwa ndugu yetu Ramadhani Chaukucha, zile harakati alizokuwa akizifanya kusapoti mabondia, kusapoti michezo yote, wana mchezo wa mpira wote wanatakiwa kusapotiwa. Na pale tunapoona kwamba timu imekwenda sehemu fulani, mabondia wamekwenda sehemu fulani, basi wana Kiwangwa tunatakiwa tuwe na hamasa, tuwape hamasa na tujitokeze kwa wingi ili tuwatie hamasa wale wana michezo wetu. Asante sana.